Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya kwanza, Mungu anaanza kuumba vitu. Karibu. Vitu vizuri vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Aliumba jua litupe mwangaza mchana, mwezi na nyota vitupe mwangaza usiku. Tena Mungu akaumba dunia tukae ndani yake. Lakini kwanza Mungu hakuumba jua, mwezi, nyota na wala dunia. Unajua alivyoumba kwanza? Mungu aliumba watu walio kama yeye. Hatuwezi kuona watu hao kama vile hatuwezi kumuona Mungu. Biblia inawaita watu hao malaika. Mungu aliumba malaika wakae na yeye mbinguni. Malaika ambaye Mungu aliumba kwanza alikuwa kipekee sana. Alikuwa mwana wa kwanza wa Mungu, akafanya kazi pamoja na baba yake. Alimsaidia Mungu kuumba vitu vingine vyote. Tena alimsaidia Mungu kuumba jua, mwezi, nyota pamoja na dunia yetu. Je, wakati huo dunia ilikuwa namna gani? Basi mwanzoni mtu asingeweza kukaa duniani. Nchi yote ilikuwa bahari kubwa, lakini Mungu alitaka watu wakae duniani. Akaanza kutayarisha makao yetu. Je, unajua nini Mungu alikifanya? Basi kwanza dunia ilitaka nuru. Basi Mungu akaifanya nuru ya jua iangaze dunia. Alifanya hivyo ili kuwe na usiku na mchana. Lakini kwanza nchi haikuwa na kitu, maua hayakuwapo, wala miti wala wanyama hawakuwapo, hata samaki hawakuwapo baharini. Mungu alikuwa na kazi zaidi ya kufanya ili dunia iwe makao yanayofaa sana kwa wanyama na watu. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yeremia 10 aya ya 12 inasema, ameumba dunia kwa uwezo wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Lakini pia tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 mpaka 17, nayo inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyomo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Na tukimalizia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 10, nayo inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu wa uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, ikayatenge maji na maji. Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, na ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Na ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya kwanza. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingi kupitia The Talk to God katika kitabu takatifu cha Biblia. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Mpaka wakati mwingine, asante.